الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الألباني رحمه الله: ترتيل القراءة وتحسين الصوت بها. ترتيل القراءة وتحسين الصوت بها، yani kusoma kwa utulivu na kuifanya sauti kwa kusoma Qur'ani, kuifanya nzuri sauti. Tartilul qiraa, kusoma kwa utulivu, wa tahsinu sauti biha, na kuifanya nzuri sauti kwa kusoma Qur'ani. Wa kana sallallahu alayhi wasallam kama amarahu Allah ta'ala yurattilu alqur'ana tartila, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomwamrisha Allah mtukufu anaisoma Qur'ani kwa utulivu, la hadhan wala ajala, si kwa haraka haraka. La hadhan wala ajala, ajala hadhan na ajalan na ajala, yani si kwa haraka haraka. Bal qiraa mufassira harfan harfa, bal ni kusoma kwenye kufasir herufi herufi, ndivyo anavyosoma alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta kana yurattilu sura hatta takuna atwala min atwali minha, mpaka ilikuwa akiisoma kwa utulivu sura mpaka inakuwa ni ndefu zaidi kuliko sura ndefu. Yani sura ni fupi, lakini vile anavyoisoma kwa tartil inakuwa ni ndefu katika sura ndefu. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume akisema, yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha. Alikuwa Mtume akisema yuqalu li sahibi alquran, ataambiwa mwenye kusoma Qur'ani, iqra, soma, wartaqi, na panda daraja, warattil, na soma, kama kunta turattilu fi dunya, kama ulivyokuwa ukiisoma Qur'ani duniani. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha, kwani daraja yako ni mwisho wa aya unayoisoma. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin minha, kwani daraja yako ni mwisho wa aya unayoisoma. Wa kana yamuddu qira'atahu inda hurufi almaddi, na alikuwa akivuta qiraa chake wakati wa hurufu almaddi, zile hurufu almaddi alikuwa anazifuta. Fayamuddu bismillah wa yamuddu arrahman wa yamuddu arrahim wa nadhid wa amthalaha, hizi hurufu almaddi. Bismillah, harfu ya madda ni ipi hapo? Bismillah inaovutwa ni ipi hapo? Aywa, lafdhul jalala. Wa yamuddu arrahman, ni ipi inaovutwa hapo? Mim. Mim. Wa yamuddu arrahim wa nadhid wa amthalaha. Wa kana yaqifu inda ruusi al-ayi kama sabaqa bayanuhu, na alikuwa akisimama mwisho wa aya kama ulivyotangulia uwazi wake. Kila mwisho wa aya Mtume anasimama. Wa kana ahyanan yurajji'u sautahu, na alikuwa mara nyingine akiirejelea sauti yake, kama faala yauma fathi Makka wa huwa ala naqatihi yaqra'u surata al-Fath, kama alivyofanya katika siku ulipofunguliwa mji wa Makka, wa huwa ala naqatihi, na Mtume yuko juu ya ngamia wake, yaqra'u surata al-Fath qira'atan layyina, anasoma suratul Fath Qiraa kilicholaini. Waqad haka Abdullah ibn Mughaffal tarji'ahu hakadha a a a, aliigiza Abdullah ibn Mughaffal tarjii ya mtume ya sauti yake ndiyo hiyo a a a, kama alivyoifanya alivyoigiza Abdullah ibn Mughaffal. Wa kana ya'muru bitahsini sauti, nadhani Sheikh Bazmul ataelezea zaidi huko. Wa kana ya'muru bitahsini sauti bilquran, alikuwa mtume akiamrisha ifanywe sauti nzuri kwa Qur'ani. Wa kana ya'muru bitahsini sauti bilquran, alikuwa mtume akiamrisha ifanywe sauti nzuri kwa kusoma Qur'ani. Fayaqulu zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Fa inna as-sauta alhasana yazidu alqur'ana husna, kwani sauti nzuri huzidisha Qur'ani uzuri. Ile sauti nzuri huizidisha uzuri wa Qur'ani. Kwa hiyo zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Fa inna as-sauta alhasan yazidu alqur'ana husna, kwani sauti nzuri huzidisha Qur'ani uzuri. Wayaqul, na mtume anasema inna min ahsani annasi sautan bilquran, yarhamukallah, inna min ahsani nnasi sautan bilquran alladhi idha sami'tumuhu yaqra'u hasibtumuhu yakhsha Allah. Katika watu wenye sauti nzuri sana kwa kusoma Qur'ani ni yule ambaye mkimsikia anasoma hasibtumuhu yakhsha Allah, mnamdhania kwamba anamuogopa Allah. Inna min ahsani nnasi sautan bilquran alladhi idha sami'tumuhu yaqra'u hasibtumuhu yakhsha Allah. Wa kana ya'muru bitaghanni bilquran, na alikuwa mtume akiamrisha kusoma kwa sauti nzuri Qur'ani. Fayaqulu ta'allamu kitab Allah, anasema jifundisheni kitabu cha Allah, wataahaduhu, na kipatilizeni, waqtanuhu, yani kihifadhini, wataghannau bihi, nasomeni kwa sauti nzuri, wataghannau bihi, na isomeni Qur'ani kwa sauti nzuri. Wayaqulu, na mtume anasema ma adhina Allahu fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, la huwa ashaddu min almakhadhi fi aluqul, la huwa ashaddu min almakhadhi. Ndio hiyo Yusuf, ndio hiyo ibara, ni sawa hivyo eh? Kwangu kuna naqs. La huwa ashaddu tafallutan min almakhadhi fi aluqul. Ina naqs yani. La huwa ashaddu tafallutan, la huwa ashaddu tafallutan min almakhadhi fi aluqul, yani Qur'ani inaponyoka haraka sana kuliko ngamia katika pale mahali pale anapofungiwa. La huwa ashaddu tafallutan min almakhadhi fi aluqul, Qur'ani inaponyoka haraka sana kuliko ngamia katika pale mahali pake alipofungiwa. Ipatilizeni Qur'ani, muifanyie murajaa, kwani inaponyoka haraka sana. Wayaqulu laysa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi asiyeisoma vizuri, yani kwa sauti nzuri Qur'ani. Laysa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi asiyeisoma kwa sauti nzuri Qur'ani, yani si katika sunna yetu, si kwamba si Muislamu, bali si katika sunna yetu ambaye haisomi kwa sauti nzuri Qur'ani. Wayaqulu ma adhina Allahu li shay'in ma adhina, wa fi lafdhin kaidhnihi linabiyin hasani saut, wa fi lafdhin hasani tarannum yataghanna bilqur'ani yajharu bihi. Hakumsikiliza Allah yoyote kama anavyomsikiliza mtume ambaye ana sauti nzuri. Wa fi lafdhin hasani tarannum, mwenye sauti nzuri, yataghanna bilquran, anayesoma kwa sauti nzuri Qur'ani, yajharu bihi, anayoisoma kwa nguvu hiyo Qur'ani. Waqala li Abi Musa al-Ash'ari, mtume alimwambia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, law ra'aitani wa ana astami'u liqira'atika al-bariha, lau ungeniona mimi na huku nasikiliza kusoma kwako jana usiku. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri katika sauti nzuri za Ali Daud. Mtume anamwambia Abu Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmaran, umepewa sauti nzuri min mazamiri ali Daud, katika sauti nzuri za Ali Daud. Faqala Abu Musa, law alimtu makanaka, lau ningejua mahali pako kama wanisikiliza, la habbartu laka tahbira, yuridu tahsina saut, ningeifanya vizuri sauti, kuifanya vizuri. Lau alimtu makanak, lau ningejua mahali pako kuwa wanisikiliza, la habbartu laka tahbira, yani ningeipamba sauti nzuri kwa kusoma hiyo Qur'ani. يقول الشيخ بازمول حفظه الله: علق المصنف في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الموضع بقوله: قال العلماء المراد بالمزمار، لما قال لقد أوتيت مزمارا، المراد بالمزمار هنا الصوت الحسن، sauti nzuri, umepewa sauti nzuri. Wa aslu zumar alghinau, wa alu Dauda huwa Daudu nafsuhu, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri katika sauti nzuri za Daud, Daud mwenyewe Nabiyullahi Daud. Wa alu fulanin qad yutlaqu ala nafsihi, alu fulan huwa ikaitwa mwenyewe, akaitwa alu fulan. Wa kana Daudu alayhi salam hasana sauti jiddan, alikuwa Nabii Daud alayhi salam sauti yake ni nzuri sana. Dhakarahu an-Nawawi fi sharhi Muslim, amelitaja hilo al-Imam an-Nawawi katika sharhi sahihi Muslim. يقول حفظه الله: هذا الفصل يحتوي على عدة مسائل. فصله نقصانيا مسألة mengi، وهي المسألة الأولى ترتيل Quran، kuisoma kwa utulivu Quran. Amara Allahu nabiyahu bitartili alqurani faqal warattil alqurana tartila. At-tartil huwa bimaana tartibi shay, ina maana ya kukipanga kitu. Taqulu hadha shay'un ratl, ay yani Murattabun yati ba'dhuhu ba'da ba'd, huja baadhi yake baada ya baadhi nyingine, ndiyo murattab. Watartilu huwa i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Tartil ni kila harfu kuipa haki yake, kila harfu kuipa haki yake. Tafkhim, tarqiq, idgham, ikhfa, kila harfu kuipa haki yake ndiyo tartil. وقد وصف المصنف هذا الترتيل بأنه لا هذا ولا عجلة، si haraka haraka ndio tartil, ni kuisoma Qur'ani kwa utulivu bila ya haraka haraka ndio tartil. Alhadhu huwa alqira'atu as-sari'a, hadhi ni ile kisomo cha haraka haraka, allati yatalaffadhu biha alqari'u bil alfadhi allati yaqra'uha bisur'a, yule msomaji anakuwa anatamka matamshi anayoyasoma haraka haraka, hii ndiyo hadh. Yaqulu yahudhuha hadhan. Wal ajalatu hiya kadhalik, ajala pia ni kisomo cha haraka haraka, walakinaha ashaddu minhu, lakini ajala ni haraka zaidi kuliko nini? Kuliko hadh. Idhan qira'atu alqur'ani alazim as-sunnatu fiha an yurattala, Kusoma Quran tukufu sunna katika kusoma huko ni an yurattala. Fatartilu alquran yani ikhraja kulli harfin min makhrajihi wa itaihi sifatahu wa haqqahu, ni kila harfu kuitoa katika makhraji yake na kuipa sifa yake na haki yake, min almaddi, min alharaka, kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio inaitwa tartil, kila harfu kuipa haki yake na kuitoa katika makhraji yake na sifa zake, ndiyo tartil. Hadha huwa tartil. Fayaqra'u alqari'u bita'annin, msomaji anasoma kwa utulivu, maa i'ta'i kulli harfin makhrajahu wa sifatahu wa ma yastahiquhu min almaddi, pamoja na kuipa kila harfu makhraji yake na sifa yake na ile inayostahiki ambayo ni madda. Idha kana min hurufi almaddi, hiyo madda ikiwa ni katika hurufi za maddi, au min alharaka bihasabi ma anzalahu Allahu azza wa jalla, kwa kulingana na vile alivyoteremsha Allah azza wa jalla. Wala shakka anna hadhihi alqira'ata almurattala taj'alu as-surata atwala mimma hiya alayhi, hakuna shaka kwamba qiraa hiki murattala huijalia sura ni ndefu kuliko ilivyo, sababu mtu anasoma kwa utulivu, kila harfu anaipa haki yake. Walidhalika jaa fi alhadith kana yurattilu sura hatta takuna atwala min atwali minha, alikuwa akifanya tartili ya sura, kuisoma kwa utulivu mpaka inakuwa ndefu zaidi kuliko ndefu kuliko hiyo. Fayaqra'u qira'atan mufassira harfan harfa, ndiyo qiraa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almas'alatu athaniya qawluhu wa kana yuqalu li sahibi alquran iqra'i iqra wartaqi kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Kauli hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii, aqulu hadha fihi al-ajru al-azim, hii ndani yake kuna ajri kubwa, walfadlu al-kabir, na fadla kubwa, inda Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhi yukthiru min qira'ati al-Quran, kwa yule anayekithirisha kusoma Quran. Wa dhahiru hadha al-lafdhi thubutu hadha al-ajri bimujarradi an yukthira min qira'ati al-Quran walau kana al-mar'u ghayra hafidh. Asema dhahiri ya lafdhi hili la hadithi ni kuthibiti thawabu hizi kwa mujarradi wa mtu kukithirisha kusoma Qur'ani hata kama si hafidh, hata kama si hafidh. Kuna watu hawajahifadhi lakini kila siku wasoma Qur'ani juzu 5, juzu 3, juzu 2 kila siku. Wadhalika Anna Allah subhanahu yulhimu man akthara qira'ata al-Quran yawm al-qiyama an yastahdhira al-Quran al-karim fayaqra'u wa yurattilu. Allah subhanahu wa ta'ala atamfahamisha yule mwenye kukithirisha kusoma Qur'ani siku ya Kiyama ahudhurishe ile Qur'ani tukufu, fayaqra'u wa yurattilu, atasoma. Wa kullama qaraa wa rattala irtaqa fi darajati aljanna, kila anaposoma hupanda katika daraja za peponi, yani tartafi'u darajatuhu fil janna, daraja yake hupanda peponi. Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, soma na panda daraja na soma kama ulivyokuwa ukiisoma kwa utulivu duniani. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqrauha, kwani daraja yako ni mwisho wa aya unayoisoma. Kwa hiyo kila mtu anavyosoma Qur'ani kwa wingi, anavyosoma sana, ndivyo atakavyopanda daraja yake peponi. Waqad yakunu maana hadha alhadith fi man hafidha alqur'ana an dhahri qalbin, na huwa ikawa maana ya hadithi hii ni kwa yule aliyehifadhi Qur'ani kwa moyo. Pia inawezekana kwamba ndiyo maana ya hadithi hii, ataambiwa yule hafidh iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, walakinna almaana alawwala adhharu, lakini ile maana ya kwanza ni dhahiri zaidi fi maana hadha alhadith, kwamba ni kila mwenye kukithirisha kusoma Quran walau kana ghaira hafidh. Almas'alatu athalitha, dhakara almusannif fi sifati qira'ati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yamuddu qira'atahu 'inda hurufi al-madd. Ametaja musannif katika sifa ya kusoma, namna ya kusoma Mtume sallam alivyokuwa akisoma, alikuwa akivuta qiraa chake wakati wa harfu za madda, fayamuddu bismillah wa yamuddu arrahman wa yamuddu arrahim wa nadhid wa amthalaha. Wa kana yaqifu inda ruusi al-aya, na alikuwa akisimama mwisho wa aya, mwisho wa kila aya anasimama. Wa kana ahyanan yurajji'u sautahu kama fa'ala yawma fathi Makkah wa huwa ala naqatihi yaqra'u surata al-fath, na alikuwa mara nyingine akirejelea sauti yake kama alivyofanya siku ya fathi Makka, na huku yuko juu ya mnyama wake, ngamia wake, anasoma surat al-fath qira'atan layyina. Waqad haka Abdullah ibn Mughaffal tarji'ahu hakadha a a a. Yaqulu Sheikh, walaysa al-muradu bi anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana yamuddu al-qira'a annahu yamuddu bimaddin kharijin 'anil madd al-ma'ruf. Sio makusudio yake kwamba alikuwa akivuta qiraa, kwamba alikuwa akivuta madda ambayo iko nje ya mada hii inayojulikana. Wadhālika anna almadda aqalluhu harakatani, madda uchache wake ni haraka mbili, maddu tabii ni haraka mbili. Qala waqala waqala alladhina kafaru, zote hizi ni haraka mbili mbili, sio waqala alladhina. Idhan aqallu almaddi harakatani wa aktharuhu sittu harakat. Maddu lazim ile aktharuhu sittu harakat, hii ni katika maddu lazim ndio ina haraka sita. Wadhahiru anna madda rasuli sallallahu alaihi wasallam ma kana yazidu an sitti harakat, dhahiri ni kwamba madda ya Mtume sallam haikuwa ikizidi zaidi ya haraka sita. Hakadha kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yamuddu wa kana yurajji'u, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume akivuta katika haraka zake katika hurufu almaddi. Wa kana yurajji'u ay annahu yuraddidu almadda wa yuraddidu alkalima fi qira'atihi wa tilawatihi, Sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akirudia rudia ile mad na akirudia rudia lile kalima katika kusoma kwake sallallahu alaihi wasallam. Fakullama qara'aha rajaa ilaiha, ni ile kulikariri ndiyo tarjii. Hii ndiyo tarjii aliyoikusudia, ni kwamba alikuwa akikariri lile kalima mara nyingine. Wasabaqa bayanu maana alwuqufi inda ruusi alaya, imetangulia kuweka wazi maana ya kusimama mwisho wa aya, kwamba alikuwa akisimama katika mwisho wa aya anasema bismillahir rahmanir rahim, anasimama. Alhamdulillahi rabbil alamin, anasimama. Wa hakadha, kila mwisho wa aya anasimama. Tunasema wadhalika anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam kana yaqifu inda ruusi al-aya, alikuwa akisimama mwisho wa aya. Wadhalika inda ulamai alqiraat yusamma biwaqfi sunna, kwa maulama wa qiraat hii inaitwa waqfu sunna, kusimama kwa sunna. Ndio huko kila mwisho wa aya msomaji ni kusimama, huu unaitwa waqfu sunna. Walladhi hararahu ba'd albahithin anna hadha alwaqfa ay waqfa as-sunna inma yakunu idha lam yartabit akhiru al-aya allati ba'daha au billati. Imeandikwaje huko Yusuf? Idha lam yartabit akhiru al-aya billati, kwangu kuna naqs, hakuna billati. Inma yakunu waqfu sunna unakuwaje? Idha lam yartabit akhiru al-aya billati ba'daha, isipohusiana mwisho wa aya na ile aya iliyo baada yake, ndio atasimama hapo waqfu sunna. Bihaithu law waqafa ala ra'si al-aya la tajidu fasadan fil ma'na, kwa namna ambapo akisimama mwisho wa aya hakutakuwa na kuharibika katika maana kwa ile aya inayofuatia. Fa idha ahdatha alwaqfu ala ru'usi alaya fasadan fil ma'na lam yakun alwaqfu fi mithli hadha almahalli min as-sunnah. Asema ile wakfu kusimama mwisho wa aya kukisababisha uharibifu katika maana, na ile aya iliyo baada yake haitakuwa kusimama katika mfano wa mahali hapo ni katika sunna. Anasema hivyo Sheikh Bazmul. Umefahamu? Ikiwa ile aya ya nyuma inahusiana na aya iliyo baada yake, anasema pale mtu asisimame, asisimame pale kwa sababu inahusiana na ile aya iliyo baada yake kwa maana. Kwa mfano fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin, aya hii inahusiana na iliyo baada yake. Ni wapi? Alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hiyo kwa maneno ya Sheikh Bazmul ni kwamba mtu asisimame hapa fawailul lilmusallin, aunganishe fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Lakini kulingana na hadithi, kana yaqifu inda ruusil aya, alikuwa akisimama mwisho wa aya. Kila aya alikuwa akisimama fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Almas'alatu ar-rabi'a qawluhu sallallahu alayhi wasallam zayyinu al-Qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasan yazidu al-Qur'ana husna, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, kwani sauti nzuri huizidisha Qur'ani uzuri. Wa qawluhu laysa minna man lam yataghanna bil-Qur'an, si katika sisi asiyeisoma kwa sauti nzuri Qur'an. Almaqsudu bitaghanni tahsinu sauti fil qiraa wat-tilawa, maksudio ya taghanni ni kuifanya nzuri sauti kwa kusoma. Walaysa almaqsudu minhu an yaqra alqur'ana ala awzani alghinai wal alhan, si maksudio yake kuisoma Qur'ani kwa wizani za nyimbo. Nyimbo zina wizani wake. Kwa hii haina maana kwamba taghanni bil Qur'an ni kuifanya Qur'ani kama nyimbo, la. Fa inna hadha bid'a, hii ni uzushi. Waqad ankarahu ahlul ilmi, Ahlul ilmi wamekataza jambo hilo la kuisoma Qur'ani kama nyimbo. Innama almaqsudu an yaqra alqur'ana qira'atan murattala mujawwada, isipokuwa makusudio ni kuisoma Qur'ani kwa utulivu na kwa tajwid. Yu'ti fiha kulla harfin haqqahu wa mustahaqahu, kila harfu aipe haki yake. Yatakhashsha'u alqari'u fi hadhihi alqiraa, yule msomaji awe na khushuu katika qiraa hiki. Wa yuhsinu sautahu fi alqiraa, na aifanye nzuri sauti yake katika kusoma huku. Muhsinan adaahu fiha, hali ya kufanya nzuri ile adaa yake katika kusoma. Hadha huwa almuradu bitaghanni, hii ndiyo maksudio ya taghanni. Laisa minna man lam yataghanna bilquran. ومن فسر التغني بقراءته على أوزان الغناء والألحان فقد فسره بتفسير مبتدع. Anayefasiri taghani kwa kusoma Qur'ani kwa wizani wa ghina wa nyimbo na alhan, hii hapo amefasiri Qur'ani kwa tafsiri, amefasiri hadithi kwa tafsiri ya uzushi. Wa hadha tafsiru batil, tafsiri hii ni batil. Raddahu ahlul ilmi. Wamtadaha sallallahu alayhi wasallam Aba Musa al-Ash'ari fi tarannumihi lilqur'ani al-karim wa tahsinihi li sautihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsifu Abu Musa al-Ash'ari katika kuifanya nzuri sauti kwa kusoma Qur'ani tukufu. Fa innahu sami'ahu marratan yatlu al-Qur'ana fastama'a lahu, alimsikia mara moja akisoma Qur'ani akamsikiliza. Thumma qala ar-rasulu lahu lamma ra'ahu law ra'aitani wa ana astami'u liqira'atika al-bariha, lau ungeniona na hali mimi nilikuwa nasikiliza kisomo chako usiku wa jana. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri katika sauti nzuri za Daud alayhi salam. Faqala Abu Musa law alimtu makanak lahabbartuhu laka tahbira, ay lahassantu laka sauti وحزنته وتخشعت فيه أكثر لينال إعجابك أكثر. Asema lau ningejua mahali pako kama unanisikiliza, basi ningeifanya sauti yangu nzuri zaidi na ningefanya khushuu zaidi ili ufurahishwe zaidi na huko kusoma kwangu. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, najikomboa na kukomboa kwa baba yangu na mama yangu ya Rasulallah. والرسول يقول في حديث أورده المصنف ما أذن الله لشيء ما أذن لنبي يتغنى بالقرآن أن يجهر به ويحسن به صوته. وللفائدة يقول الشيخ بازمول وللفائدة أذكر لكم هذه الأمور، نكتجيني mambo haya. القرآن الكريم في صفة قراءته ثلاث صفات عند القراء. Qur'ani tukufu katika namna ya kuisoma kuna sifa tatu kwa wale maqurra wasomaji. Alula at-tahqiq, katika kusoma Qur'ani kuna moja inaitwa at-tahqiq katika sifa za kusoma Qur'an. At-tahqiq wa hiya al-qira'atu shadidu at-ta'anni, ni kusoma kwa utulivu sana, ndio inaitwa at-tahqiq. Yu'ta kullu harfin haqqahu wa mustahaqqahu ala alwajhi al-akmal, kila herufi inapewa haki yake kwa njia iliyokamilifu zaidi. Hii inaitwa at-tahqiq. Fa idha jaza fi al-madd arba harakat wa harakataini a'tahu arba, Ikijuzu katika madda haraka nne na haraka mbili, huipa haraka nne, ndio tahqiq. Kwa mfano kama mad munfasil, mad munfasil yajuzu harakatani wa yajuzu arba harakati. Sasa tahqiq ni kuipa haraka nne. Ya ayuha nabiyu, ya ayuha nabii, hii mad munfasil. Idhan yajuzu harakatani wa yajuzu arba harakati. Ya ayu. Kwa hiyo huipa tahqiq ni kuipa haraka nne badala ya mbili. Wa idha jaza bil maddi bi sitti au arba a'tahu sita. Ikijuzu kwa madda haraka sita au nne huipa sita, ndio tahqiq. Wa hakadha. Hadhihi alqiraa ismuha qira'atu at-tahqiq. Hii jina lake inaitwa qira'atu at-tahqiq. Wa aqrabu shay'in lihadhihi alqiraa ma tasma'unahu fi al-mushaf al-murattal للشيخ الحصري والمنشاوي رحمهما الله. قراءة تحقيق يسمى قراءة hiki ki aqrabu shay'in lihadhihi alqiraa, kinachokurubisha zaidi kwa qiraa hiki ni mnavyosikia katika mushafu almurattal ya Sheikh al-Husari na al-Manshawi rahimahumullah. Hao wanasoma tahqiq, mshawasikia wakisoma al-Husari na al-Manshawi, Muhammad Siddiq al-Manshawi. Fahadhihi aqrabu qiraa litahqiq, hiki ndio qiraa kilicho karibu zaidi na hiyo tahqiq. An-naw'u thani, sampuli ya pili, التدوير. التدوير، قراءة التدوير، وهي القراءة التي يقرأ يعطي كل حرف حقه ومستحقه حال الوسط. Ni mtu kusoma qiraa ambacho kila harfu anaipa haki yake, hala alwasat, lakini hali ya kati na kati. Idha kana alharfu yumaddu ithnatayn au arba yu'tihi ithnatayn, ikiwa herufi inavutwa haraka mbili au nne huipa haraka mbili. Hii ndio inaitwa nini? At-tadwir. Kama hiyo badala ya ya ayuha nabii husema ya ayuha nabii, ya ayuha nabii, haraka mbili. Hii ni tadwir. Idha jaza fi alharfi ithnatani au arba au sit yu'tihi arba, ikijuzu katika harfu haraka mbili au nne au sita huipa haraka nne. Fahadhihi qira'atun mutaanniya, ni qiraa pia cha mutaanniya cha utulivu, walakin duna qira'ati tahqiq, lakini ni chini ya ile tahqiq, kisomo cha tahqiq. النوع الثاني قراءة الحدر، قراءة الحدر، وهي أن يقرأ القارئ Quran الكريم قراءة أسرع من قراءة الترتيل. Ni msomaji kusoma Quran tukufu qiraa cha haraka haraka kuliko qiraa cha tartil cha utulivu. Wa yu'ti likulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu ala adna ma yutlabu fihi, huipa kila harfu haki yake lakini kwa uchache wa vile inavyotakiwa. Fa idha kana yajuzu fi harfi almaddi harakatani au arba maddahu ithnataini, ikiwa inajuzu katika harfu ya madda haraka mbili au nne huivuta haraka mbili. Walam yazid fihi ala adna haddin, hazidishi juu ya mpaka wa chini zaidi. Hii inaitwa alhadr, ni kile kiraa cha haraka haraka. Wa aqrabu qira'atan li hadhihi alqiraa hiya qira'atu Sheikh Abdullah Khayyat, ahadi a'immati alharam almakki alsharif. Abdullah Khayyat, mmoja wa maimamu wa zamani wa alharam almakki alsharif.
Wazi eh? وكل هذه القراءات والصفات الثلاث للقراء مما هو جائز عند أهل العلم. Viraa vyote hivi na sifa hizi tatu kwa wale qurra wasomaji wa Qur'ani ni kila moja ni jaiz kwa ahlul ilmi. ثم قال شيخ بازمول: وأختم بهذا الفصل النافع من كلام ابن الجزري رحمه الله في كتابه النشر في القراءات العشر، حيث قال: وأما كيف يقرأ القرآن فإن كلام الله تعالى يقرأ بالتحقيق وبالحدر وبالتدوير الذي هو التوسط بين الحالتين، مرتلا مجودا بلحون العرب وأصواتها وتحسين اللفظ والصوت بحسب الاستطاعة. Ibn al-Jazari anasema hivyo, maneno ya Allah mtukufu yanasomwa bitahqiq wa bilhadr wa bitadwir, ndio hizi anwa'u alqiraa athalatha. At-tadwir alladhi huwa at-tawassut baina alhalatayn, ni kati na kati baina ya hali mbili, hiyo tadwir. Murattalan, hali ya kusoma kwa utulivu, mujawadan biluhuni alarabi, kwa lugha za Waarabu na kwa sauti zao, na kuifanya sauti nzuri, bihasabi listitaa, kwa kiasi cha uwezo wa mtu. Mfahamu? Kisha akaelezea hii aliyoelezea Sheikh Bazmul, maana ya tahqiq na maana hii tadwir na hadar, akaelezea kama alivyoelezea. Kumwisho akaelezea kwamba الصحيح بل الصواب ما عليه معظم السلف والخلف هو أن الترتيل والتدبير مع قلة القراءة أفضل من السرعة. Ile kusoma kwa utulivu, tahqiq, ni bora zaidi kuliko kusoma haraka haraka, maa kathratiha, pamoja na kwamba mtu atasoma sana Qur'ani akisoma haraka haraka, lakini kuisoma kwa utulivu ni aula. Waqad jaa lianna almaqsuda min alqur'ani fahmuhu, maksudio ya Qur'an ni kuifahamu, watafaquhu fihi, na kuijua, kupata fiqhi ndani yake, wala amalu bihi, na kutekeleza yaliyomo, watilawatuhu wa hifdhuhu wasilatun ila maanihi, ile kuisoma na kuifahamu ni sababu ya kujua maana yake. يقول: وقد جاء ذلك منصوصا عن ابن مسعود وابن عباس رضي الله عنهما. وسئل مجاهد عن رجلين، Mujahid aliulizwa kuhusu watu wawili, mmoja alisoma suratul Baqara, mmoja akasoma suratul Baqara na Ali Imran katika sala. Wa rukuuhuma wa sujuduhuma wahid. Faqala, akasema, alladhi qaraa al-Baqara wahdaha afdalu, aliyesoma suratul Baqara peke yake ni bora zaidi kuliko aliyesoma Baqara na Ali Imran. Walidhalika kana kathiru min as-salaf yuraddidu al-ayata al-wahida ila as-sabah kama fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ile kusoma kwa utulivu ni bora kuliko haraka haraka ukasoma sana. Umefahamu? Kwa sababu mtu ukisoma haraka haraka utasoma sana ile Qur'ani, juzuu nzima utaisoma kwa nusu saa, lakini ukisoma kwa utulivu utasoma kidogo, lakini umefahamu, umezingatia. Waqala ba'dhuhum nazala alqur'anu liyu'mala bihi fattakhidhu tilawatahu amala. Nazala alqur'anu liyu'mala bihi fattakhidhu tilawatahu amala.
Fanyeni kuisoma ni amal. Waruwina an Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi rahmatullahi alayhi annahu kana yaqul: la an aqra'a fi laylati hatta usbiha idha zulzilat al-ardu wal-qari'a la azidu alayhima wa ataraddadu fihima wa atafakkaru ahabbu ilayya min an ahudha al-Qur'ana hadha au qala anthuruhu nathra. Kusoma katika usiku wangu mzima mpaka asubuhi, idha zulzilatil ardu na alqari'a, sizidishi zaidi ya sura hizo, na nazirudia rudia na kuzifikiria. Hii napenda sana kuliko kuisoma Qur'ani kwa haraka haraka nikasoma aya nyingi au sura nyingi. Wa ahsana ba'dhu aimmatina rahimahullah faqala inna thawaba qira'ati al-tartil wat-tadabbur ajallu wa arfa'u qadra. Thawabu za kusoma kwa tartil, kwa utulivu na kuifikiria ile Qur'an na kuizingatia, thawabu zake ni arfa wa ajallu qadra. Wa inna thawaba kathrati alqiraa aktharu adada, na thawabu za kusoma sana kwa hisabu ni nyingi, kwa hisabu ni nyingi, lakini hizi za kusoma kwa utulivu ni arfau qadra, manzila yake ni kubwa zaidi nayo. Falawalu kaman tasaddaqa bijawharatin adhima au a'taqa 'abdan qimatuhu nafisatun jidda, yule wa kwanza aliyesoma kwa utulivu akasoma aya kidogo ni kama aliyetoa sadaka bijawhara adhima, thamani kubwa, au akaacha huru mtumwa mwenye thamani nzuri sana. Wathani, huyu wa pili aliyesoma aya nyingi na sura nyingi, kama tasaddaqa ba'da kathirin min ad-darahim au a'taqa adadan min al-abidi qimatuhum rakhisa, ni kama aliyetoa sadaka dirham nyingi au akawacha huru watumwa wengi ambapo thamani yao ni rahisi. Umefahamu? وقال الإمام أبو حامد الغزالي رحمه الله: واعلم أن الترتيل مستحب لا لمجرد التدبر، فإن العجمي الذي لا يفهم معنى Quran يستحب له أيضا في القراءة الترتيل والتؤدة. Hii kusoma kwa utulivu inatakiwa kwa hata ambaye hafahamu Quran, lianna dhalika aqrabu ila at-tawqir walihtiram wa ashaddu ta'thiran fil qulub. Ile kusoma kwa utulivu ina taathira sana katika nyoyo, min alhadhrama walistijal, kuliko ile kusoma haraka haraka. Wafarraqa ba'dhum baina at-tartili wat-tahqiq, anna at-tahqiqa yakunu lirriyadha wat-ta'lim wat-tamrin. Ile tahqiq inakuwa ni kwa ajili ya mazoezi na kufundisha, ile kusoma kwa utulivu. Watartil yakunu litadbir watafakkur walistinbat, kuzingatia na kufikiria na kuchukua dalili. Fakullu tahqiqin tartil walaysa kullu tartilin tahqiqa. وجاء عن علي رضي الله عنه أنه سئل عن قوله تعالى ورتل Quran ترتيلا، فقال الترتيل تجويد الحروف ومعرفة الوقف، ni kuzifanya vizuri zile harfu na kujua waqf. Waqfu, kujua alwaqfu tam walwaqfu alkamil, wukufu ziko katika tajwid. Intaha kalamuhu, wallahu aalam.